Kwamba nikishazaa nampelekea babu, nikizaa nampelekea babu. Sasa katika dunia tuliofikia na ulimwengu wa sasa, na wao wajifunze sasa kuishi na familia zao bila kumtegemea babu au bibi au nani. Waanze kujifunza. Ni kweli wazee wengine wanapenda kwamba wakae na wajukuu, wanawanyang'anya vijana wao watoto wakae nao kucheza nao na kufurahi nao. Wapo wazee wa namna hii. Lakini kwa sasa tufikie hatua kwamba vijana na wao waanze kuwa tayari kukaa na watoto wao.
Na kuna wakati mwingine watu walikuwa wanasema kwamba hawa wakina babu kina bibi wanang'ang'ania wajukuu ili wapate kutumiwa tumiwa viela vya matumizi vinini, yani anaona kwamba vijana wao watatumatuma. Lakini kuna wakati nimegundua kwamba hawa wazee wao wanatumia pesa zao nyingi, tena wanahangaika sana kuliko hata ambavyo wao wazazi wa wajukuu sasa wanahangaika. Hili lina ukweli. Unakuta kwamba wewe ndio umetafuta tena kiasi kikubwa katika kumlea yule mjukuu.
Ni kweli kwamba kuna wazee wameanza kuwa na fikira hizo kwamba akishachukua yule mjukuu basi yule kijana awe binti au wa kiume ataleta nyumbani.
Ndio.
Kuna fikira hiyo ya wazee wengi ambao wamekuwa na hayo mawazo, ndio maana wanachukua watoto kukaa nao ili kusudi kwamba wale vijana wao waweze kupeleka chochote nyumbani wakiwategemea wao zaidi. Kumekuwa na fikira hiyo.
Lakini ndio ukipiga simu mzee bado mambo hajatiki.
Ndio.
Kwa hiyo unaanza wewe sasa kuhangaika na mjukuu mwenyewe.
Ndio. Kwamba sasa wewe mzee ukishaona unapiga simu haipokelewi, sasa unaanza kuhangaika kwa kuhangaikia wale wajukuu, kwa sababu sasa baba haleti chochote, mama haleti chochote, unaanza sasa kuhangaika wewe mwanzo mpaka mwisho. Yeye baba anakula maisha huko anavyojua yeye.
SMAUJATA, pengine mna mpango wowote hapa kwenye kuangalia hawa wazee ambao wao sasa ndio wamepewa jukumu la malezi ya wajukuu?
Ndiyo, tunaangalia kwa maana ya kwamba sisi kwetu wazee ni watu muhimu, na ndio maana siku ya wazee duniani kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum inasema ustahimilifu na mchango wa wazee ni muhimu kwa maendeleo ya taifa.
Ndio.
Hiyo ni kauli mbiu ya maadhimisho hayo ya siku ya wazee. Kwa hiyo kama SMAUJATA tunaamini mchango wa hawa wazee kwenye taifa hili ni mkubwa sana. Na kwetu sisi kwa mfano, umeona leo hii tunasema maafisa ustawi wa jamii. Kwetu sisi moja kwa moja wale maafisa ustawi waliostaafu, kwa maana ni wazee ila walikuwa maafisa ustawi, tunawatumia moja kwa moja kwenye sistimu yetu kama washauri. Na wazee wa kawaida hawa pia tuko nao, nao pia wana vikundi vyao huko. Kama mzee wetu hapa yupo kwenye SMAUJATA wanaume, wale wazee wa kike wapo kwenye SMAUJATA wanawake.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wataweza kupata fursa sawa kabisa na kuwaingilia kwenye hizo changamoto ambazo wanakutana nazo. Pia kuwa kiungo kati baina ya hawa wazee na serikali, kwa sababu serikali tumeona imeanza kupunguza watu kwenye TASAF, kwa maana mtu asiyefanya kazi anayepewa hela bila kuenda kuizalisha hatolewe kwenye TASAF.
Ndio.
Lakini sisi tumefikisha kwamba kuna baadhi ya watu ni wazee na wengine ni watu wenye ulemavu, automatically hawezi kwenda kufanya kazi, haendelee kupata hii ruzuku kutoka TASAF.
Huyu anasema kweli kabisa imeshapungua heshima ya wazee, maana napandaga hata daladala utakuta kijana kakaa kwenye siti wakati mzee yuko jirani kasimama.
Amesimama.
Mimi huwaga nawapa siti wanakaa kwa heshima ya mzee. Anaitwa Ben Maganga aka mzee wa Isikilize Nafsi.
Siku hizo utaona mpango. Utasimama mpaka utafika unakokwenda.
Wagawae.
Hakupishi. Hakupishi nakwambia wewe umesimama yeye amekaa. Lakini wapo, sio wote. Wapo wengine wana heshima zao, kuna mwingine mtu mzima siti zimejaa, anainuka choka hapa mama. Wapo. Sio wote.
Haya, sawa.
Huyu anasema ni kweli wazee kuna namna ambavyo haki zao zimeminywa hasa huku kwenye ngazi ya jamii. Heshima, heshima, heshima. Vijana wa kileo hapana. Heshima haipo. Unaona vijana wanavyolalamikiwa hapa Mabula. Vijana wamelalamikiwa na mzee Simeon hapa, lakini bado huku tunaambiwa vijana vijana, heshima kwa wazee hakuna. Nini madhara yake?
Madhara yake ni makubwa kwa sababu ya mzee sasa anaanza kujifikiria labda kwa sababu yeye ni mzee. Lakini pia vijana pia watambue, sina wao watakuja kuzeeka au wewe zania huji kuzeeka.
Tazeeka.
Kwa hiyo unavyomfanyia mwenzako hakikisha na wewe unaamini ipo siku utafanyaje.
Utakuwa mzee.
Ukimfanyia zuri na wewe siku moja wajukuu wako watakuja kukufanyia zuri. Na mzee sio yule tu wa nyumbani kwako, yoyote unayekutana naye ni mzee.
Ndio.
Hata tunavyokutana nao wale wazee wanaoomba, tujaribu kuwahoji, kwa sababu muda mwingine mzee anaomba kwa sababu ya ukoo umemtelekeza. Kwa hiyo tuwahoji, na tukibaini kuna namna hiyo, basi tupeane taarifa ili wanasema UJATA tuungane na wananchi pamoja tuweze kumlinki huyu mzee na familia yake ili tujue tatizo liko wapi.
Sawa, kwa kuhitimisha, mzee Simeon, unawaambia nini hao vijana ambao wanaonekana kutokuwa na heshima kwa wazee, lakini pia hata na wazee wote kwa ujumla katika kuelekea maadhimisho ya siku yenu muhimu?
Ninawaasa vijana kwamba warudi kwenye hali ile ya Tanzania zamani. Sisi tulilelewa katika mazingira mazuri. Tulikuwa ni vijana wenye heshima kwa sababu tulitunza utu wa ndani na kuwasikiliza wazee wetu jinsi ambavyo walivyokuwa wakitufundisha. Lakini kwa sasa vijana wengi wameachana na hii hali, yale mafunzo ya kijamii nyumbani wameacha. Wameanza kuchukua mitindo hususan ya nchi za kimagharibi. Uvaaji wao si mzuri, uzungumzaji wao si mzuri, kama alivyosema bibi hapa kwamba mzee ameingia ndani ya daradara, kijana mwingine hataki kuinuka, anataka yeye aendelee kukaa, amwache mzee aendelee kusimama. Kwa hiyo ni ile hali ya vijana wengi kuacha yale mazingira ya kwetu ya kizamani tulivyokuwa tukijifunza kwa wazee wetu. Sasa vijana tunawasihi sana kwamba warudi, waachane na tamaduni ya nchi zingine za huko nje jinsi wanavyoishi. Turudi katika utamaduni wa nchi yetu ya hapa Tanzania, tutakuwa ni vijana wazuri.
Na kwa wazee?
Na wazee vivyo hivyo, ninawasihi wasikate tamaa, waendelee kukaa vizuri na vijana wao, kuwafundisha, kuwalea vizuri, kuwafundisha maadili, wasisahau maadili yetu ya nchi yetu ya Tanzania, wasiwakatie tamaa na kuwaacha wakigaagaa katika mazingira yasiyofaa.